Hello, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Obedi Sylvester Ndika, ninatokea katika mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, Sirari Boda. Na ukaribisha katika YouTube channel yangu ambayo naitazama yenye jina la Pastor Ndika, Pastor Obedi Ndika. Ndugu yangu mpendwa, unaponifuatilia kwenye YouTube channel usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare pamoja na marafiki zako. Wakati huu na saa hii sasa nataka nikuletee neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Yona, kitabu cha Yona sura ya kwanza na ule mstari sura ya kwanza na sura ya kwanza mpaka sura ya tatu inaongelea habari ya taifa la Ninawi, jinsi ambavyo taifa la Ninawi lilihitaji kutubu, jinsi ambavyo taifa la Ninawi lilihitaji moyo wa toba, kwa sababu Mungu tayari alikuwa anataka kulifutilia mbali taifa la Ninawi kwa siku 40 zinazokuja. Sikiliza nikwambie ndugu yangu mpendwa unayenitazama na kunifuatilia. Biblia inazungumzia habari ya mji wa Ninawi. Mji wa Ninawi ni mji ambao ulikuwa umekithiri katika masuala ya uovu na takataka mbalimbali katika mji ule. Kwanza kabisa kuna mambo yaliyosababisha Mungu aweze kuliambia taifa la, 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 aweze kulionya taifa la Ninawi. Taifa la Ninawi lilihitajika kuonywa kwa sababu ya matendo mabaya ambayo lilikuwa linafanya. Yona alitumwa na Mungu kwenda katika nchi ya Ninawi ili aweze kuonya, aweze kukemea kwa sababu ya maisha magumu na tabia mbaya waliokuwa nayo wa Ninawi. Biblia inasema mji wa Ninawi ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na mfalme aliyekuwa katili, na yule mfalme katili aliyekuwepo alikuwa ametengeneza gaps, kama unavyoona lile gap, unavyoona ule ufa ulioko pale. Mji wa Ninawi, mfalme alikuwa ametengeneza gap kati ya yeye na Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa katika nyakati hizo, kwa sababu katika nchi ya Ninawi alikuwa anaabudu miungu mingi sana, miungu ya kibabe, ya kichawi na ya kishirikina, na ni mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuharibu na kuangamiza vizazi vingine. Sasa Yona kama mtu wa Mungu aliitwa na Mungu ili aweze kwenda kuwaonya Waninawi kwa tabia mbaya ambayo wanaifanya ama kwa tabia mbovu ambazo wanazifanya katika nchi ile ya Ninawi. Kwanza kulikuwa na mambo kadhaa ambayo nchi ya Ninawi ilikuwa inafanya. Rais wa Ninawi, jambo la kwanza kabisa, alikuwa ana uwezo wa kuchuna ngozi wa mama wajawazito, yaani anachuna ngozi mama mjamzito, anachukua kitoto mle ndani, alafu anatengenezewa supu, anakula, anakunywa supu pamoja na mikate, anakula. Huyo au wafalme wa kale katika nchi ya Ninawi, katika nchi ya Ashuru ya enzi hizo. Sikiliza nikwambie ndugu yangu kihistoria. Sasa jambo lingine la pili, walikuwa wana tabia ya kuchuna ngozi. Mtu anachunwa ngozi, wanafunga mkono mwanaume, anavuta kamba kule na huyu na huu mkono tena anavuta kamba kuelekea kule. Wakishamaliza kuvuta kamba, mtu mwanaume akiwa yuko uchi wa mnyama, sasa anachunwa ngozi akiwa anaona, anachunwa ngozi akiwa anaona. Kwa hiyo hali hiyo ikawaletea shida sana Waninawi na taifa la Israeli jirani, kwa sababu hiyo nchi ya Ninawi kwa sasa ni Syria, ni jirani. Unaweza kuona jirani na Syria na nani na Israel, ziko nchi jirani. Kwa hiyo huu ukatili ulikuwa unafanyika hapo jirani yao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyo mfalme wa Ninawi ambaye alikuwa anafanya kitendo hicho wakati huo, sasa huyo Mungu akamwambia Yona, nenda kawaonye Ninawi. Na jambo lingine la tatu ambalo Ninawi alikuwa anafanya, walikuwa wana kodi, walikuwa na watoza kodi taifa la Israeli, kodi kubwa sana isiyoweza kulipika, na walikuwa na watesa wanawake na wanaume na vijana na mabinti na watoto. Kwa hiyo kwa mazingira yale na kwa hali ile ilifanya Mungu amwambie nabii Yona aende katika nchi ya Ninawi akahubiri Injili na akawaonye na kuambia Waninawi wasipoacha tabia mbaya hiyo, hali itakuwa ni mbaya, hali itazidi kuwa mbaya katika mazingira yao. Sikiliza mpendwa wangu unanitazama. Ndipo sasa Yona akaona habari ya kwenda Ninawi siwezi, akacheki mazingira jinsi alivyokuwa na taarifa alizokuwa nazo. Alichokifanya Yona, ndipo alikimbilia Tarshishi. Mimi niko mazingira ya mkoa wa Mara. Sasa naposema Tarshishi ni kama wapi? Tunaweza kusema kwamba Yona alikuwa maeneo ya Mwanza sasa, au yuko Tanzania maeneo ya Mwanza ambako ni karibu na ziwa Victoria. Sasa akaambiwa Aondoke aende labda Kagera kule akawa aende aje mkoa wa Mara kupitia ziwa Victoria ili awaonye watu wa Mara, lakini yeye akakimbilia kwenda Kagera kule chini magharibi, anaenda magharibi kule. Sasa na huyu Yona akaona bora akimbie kwenda Tarshishi kuliko kwenda Ninawi kwenda kuwaonya na kuwahubiri, lakini Mungu alikataa. Mungu akamwambia Yona, lazima uende Ninawi ukawaonye. Maandiko yanasema wakati wakiwa ndani ya meli ama wako ndani ya chombo ambacho walikuwa wamepanda ili kiweze kuwapeleka katika nchi ya Tarshishi kule, maana walikuwepo wafanyabiashara wanapeleka biashara zao kule Tarshishi. Maandiko yanasema ndipo sasa Yona akawa ameingia akaingia kwenye ile meli, na walipofika mle katikati upepo ukavuma, upepo ukavuma, mawimbi yakatokea. Sasa wakaanza kutupa shehena, wakaanza kubadilisha vitu mle ndani, na wakati wanamwaga vile vitu wakitupa kwenye bahari, bado bahari iliendelea kusukasuka na kuhangaika. Baadaye ndipo akapiga kura Yona, kura ikamwangukia Yona, ndipo akamtupa kwenye bahari. Mungu akaandaa samaki nyangumi. Nataka nikuambie ndugu yangu unanitazama, Mungu ana vifaa, ana watumishi kila kona. Ndani ya bahari Mungu ana watumishi, katika nchi kavu Mungu ana watumishi, hata angani Mungu ana watumishi. Hakuna mwanadamu anapoweza kupotelea. Kokote kule Mungu ana watumishi. Huwezi kuamini, baharini Mungu ana mtumishi anaitwa nyangumi. Akamchukua nyangumi akampeleka nchi kavu ya Ninawi, na alipofika pale nchi kavu ya Ninawi akamtupia hapo pembeni. Ndipo Yona akaamua kwenda sasa Ninawi kwenda kuhubiri Injili. Akawaambia Waninawi, tubuni, tubuni mukapate kubadilika, kwa sababu tayari gharika inakwenda kutokea. Maandiko yanasema ndipo sasa Yona alipohubiri, ndipo mfalme wa Ninawi alichokifanya ndipo akaamua kuchukua hatua, ya kuvaa magunia na kuwaeleza watu mbalimbali ili waweze kufanyaje, ili waweze kutubu. Kwa hiyo ng'ombe, mbuzi, kondoo, kila aina ya mnyama katika nchi ya Ninawi alivalishwa magunia. Wote wakaanguka chini, wakaanza kulia, wakaanza kuabudu, wakaanza kutafuta Mungu, kwa sababu tayari mazingira yao na hali yao ilizidi kuwa mbaya na ilizidi kubadilika. Sasa ndugu yangu unayenitazama na unayenifuatilia kwenye YouTube yangu channel, ni kwamba Yona alipomaliza kuhubiri, Mungu aliitakasa Ninawi, aliiponya Ninawi, kwa sababu walitubu wa Ninawi na wakaacha dhambi, wakaacha ubaya wao, wakaacha vitu vyao, wakaacha tabia zao mbaya. Na baada ya kuacha tabia zao mbaya, Mungu akaiponya taifa la Ninawi ambayo ni nchi ya Ashuru kwa sasa. Ndugu yangu mpendwa unayenitazama, ndugu yangu mpendwa unayenifuatilia, ni nini maana ya toba? Toba maana yake, tukiangalia utangulizi, tunasema toba maana yake ni kugeuka ama kuiacha njia mbaya uliyokuwa nayo, ni kugeuka. Kwa hiyo taifa la Ninawi likageuka, likaacha tabia mbaya, ikabidi mfate Kristo, likabidi mfate Mungu, likabidi lifate yale maneno ambayo nabii alikuwa anayataja. Lakini jambo lingine ni kukiri kosa ambalo umelitenda, ni kukiri kosa ambalo umelitenda. Naweza nikasema kwamba toba maana yake ni kukiri kosa ambalo umelitenda, na unapotenda kosa la aina yoyote, halafu ukakiri hilo kosa, ukatubu hilo kosa, Mungu ana tabia ya kusamehe, Mungu ana tabia ya kuachilia. Maana unapokuwa umekosea halafu ukatambua kosa lako halafu ukalitubu, Mungu anasamehe. Jambo lingine la tatu ni kukupa nafasi ya kutengeneza. Kwa hiyo toba inakupa nafasi ya kumkaribia Mungu na kutengeneza njia zako mbaya. Kama ulikuwa na njia zisizo sahihi zinazomkosea Mungu, zinazomdhalilisha Mungu, sasa unapokuwa umetubu, Mungu anabadilisha hali yako ya kiroho, anabadilisha hali yako ya kimwili, anabadilisha hali yako ya kiuchumi, anabadilisha hali yako ya kimaisha, na maisha yako yanabadilika, yanakuwa sawasawa. Sasa nisikilize kwa makini ninapoenda kuzungumzia kwa habari ya kwa nini tutubu sasa. Kwa nini tutubu? Kwa sababu ni lazima kutubu, na usipotubu hakuna kitakachoendelea kwenye maisha yako. Sasa kwa nini tutubu, ndugu yangu mpendwa unayenitazama na unayenifuatilia? Jambo la kwanza, toba inavuta huruma za Mungu. Toba siku zote inavuta huruma za Mungu, inaondoa gap. Unaona ile gap pale, maana yake hapa nilipo huwezi kutengeneza daraja, huwezi kupita hivi hivi bila daraja. Maana yake gari haiwezi kupita hapa, basikeli haiwezi kupita hapa, pikipiki haiwezi kupita hapa, mpaka utengeneze nini? Uweze kuweka daraja. Na unapoweka daraja, hiyo ndio mawasiliano kati ya mtu anayepita au kati ya upande mmoja na upande mwingine. Kwa hiyo toba kazi yake ni kuleta daraja la kati ya Mungu na mwanadamu.
Inaleta daraja la mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Sasa ndugu yangu, nasema toba inavuta huruma za Mungu. Toba inavuta huruma za Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, toba inarudisha uhusiano uliopotea. Toba inarudisha uhusiano uliopotea, kwa sababu uhusiano ukipotea tu unaweza kurudishwa kwa ajili ya toba. Na jambo la tatu, toba inaonyesha hali ya unyenyekevu. Toba inaonyesha hali ya kunyenyekea, kwamba huyu mtu sasa ametambua kosa lake, ameamua kunyenyekea. Unapokuwa umenyenyekea, Mungu anaheshimu, Mungu anaona kweli huyu mtu ameamua kuiacha hiyo tabia mbaya. Lakini jambo la nne, toba inaonyesha utii na ukarimu kwa mwenzako. Toba inaonyesha utii na ukiri wa kosa lako. Toba inaonyesha utii na ukiri wa kosa lako. Kwa hiyo unapotubu dhambi unaonyesha umetii na unaonyesha kukiri makosa yako uliyoyafanya. Lakini jambo la tano ni kwamba toba ni munzani unaosimama kati ya pande zote mbili. Toba ni munzani unaosimama kati ya pande zote mbili. Kwa hiyo unaposimama upande huu na upande huu unasimamishwa dhambi. Unapoingia kutubu, ile dhambi, lile jiwe la dhambi linaondolewa, anasimama Mungu na wewe unasimama kwenye eneo la toba. Nataka nikwambie mpendwa wangu unayenitazama, hizo ndiyo kanuni ambazo zinatafasiri swala kuhusu toba. Lakini jambo lingine tunasema toba inaheshimu. Toba inaheshimu utu wa mtu na uthamani wake. Toba inaheshimu utu wa mtu na uthamani wake, ili uweze kuona kwamba huyu mtu ni mzuri ama huyu mtu ni wa thamani, ni lazima uonyeshe toba. Umemkosea, mtubu. Tubu. Kama umemkosea, umemkosea mkeo, umemkosea mmeo, umemkosea jirani yako, umemkosea rafiki yako, unahitaji kutubu. Na unapotubu unaonyesha uthamani kwamba huyu mtu naye ni wa thamani kama mimi, ni mtu mzuri kama mimi. Alright. Na jambo jingine, toba inarejesha amani iliyopotea. Toba inarejesha amani iliyopotea. Amani inapokuwa imepotea, kinachoirejesha huwa ni toba. Maana anapotokea mtu akatubu, maana yake anamaanisha kurejesha amani iliyokuwa imeondoka. Lakini jambo lingine, toba inaleta furaha iliyopotea pande mbili. Maana kama unajua ugomvi unapoteza furaha. Ugomvi au maneno au kusemana vibaya huwa kunapoteza furaha. Sasa ili furaha iweze kurejea ni pale mnapotubu. Unapotubu unasababisha amani, unasababisha furaha, unasababisha tena uzima uweze kuwemo ndani ya mtu. Mtu asiweze kujinyonga, mtu asiweze kujiua, mtu asiweze kujiondolea uhai yeye mwenyewe. Kwa hiyo toba inarudisha furaha. Toba inarudisha heshima, inaonyesha kumthamini mtu na kumpenda mtu. Na jambo jingine kuhusiana na toba ni kwamba toba inamfungua mtu na kumwacha huru mbali na hatia. Toba inamfungua mtu na kumwacha huru mbali na hatia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mtu akishakuwa na hatia, shida inayokuja kutokea ni kubwa. Anaweza kawaza kujiua, anaweza akawaza kujiondoa duniani, lakini unapokuwa umemomba msamaha au umemsamehe, umemwachilia, tayari umemweka huru, tayari umesababisha awe na amani, tayari umesababisha awe na furaha. Jambo lingine, toba inampa mtu mamlaka ya kuhesabiwa haki tena. Kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 32. Toba inampa haki ya kuhesabiwa haki. Toba inampa nafasi, inampa mamlaka ya kuhesabiwa haki tena. Kwa hiyo mtu aliyekuwa hastahili anastahili tena. Mtu aliyekuwa haheshimiwi anaheshimiwa tena. Mtu aliyekuwa hana furaha anapewa furaha tena. Haleluya. Na jambo la mwisho la 11 ni kwamba toba inampa toba inapofanya ina, e, toba inamfanya mtu kuondolewa laana. Toba inamfanya mtu kuondolewa nini? Laana. Kwa hiyo laana inaweza ikaondoka kwa sababu ya toba. Ukipenda kutubu utasababisha laana kuondoka katika maisha yako. Ukipenda kutubu utasababisha mambo makubwa yaweze kutokea kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anaangalia, je, huyu mtu ni mnyenyekevu? Je, huyu mtu ni msikivu? Je, huyu mtu ni muungwana? Je, huyu mtu ni mwelewa? Halafu Mungu anakuja anakusamehe dhambi zako zote. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi 103 na ule mstari wa 3, maandiko yanasema akusamehe dhambi zako zote na kukuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo toba inaponya, toba inaondoa laana, toba inaondoa mateso, Toba inaondoa shida. Toba inaondoa magonjwa ya kila aina. Kwa hiyo wewe kama ni mtu ambaye una matatizo ya aina mbalimbali, una shida za aina mbalimbali, Mungu ana uwezo wa kuondolea magonjwa pale tu utakapotubu. Alfajiri ya leo Mungu alikuwa anasema na mimi kwa habari ya toba. Akaniambia mtu yeyote awaye yeyote akitubu toba ya kweli kwa kumaanisha na kisha akaisimamia toba yake, hakuna lisilowezekana kwenye maisha yake. Nataka nikwambie ndugu yangu unayenifuatilia kwenye YouTube channel na unayenitazama hapa, ni kwamba usipotubu hakuna kitakachoendelea. Yaani ukiwa na laana, ukiwa na mikosi, ukiwa na magonjwa, ukiwa na nguvu za giza, ukiwa na mapepo, yanaweza yakaondolewa kwa toba. Yaani unapoingia kwenye mlango wa toba, utasababisha mafanikio mengi kutokea, utasababisha vitu vikubwa kutokea, utasababisha baraka kutokea, utasababisha mafanikio kutokea. Lakini nataka tuangalie jambo jingine ambalo linaweza likatusaidia katika masuala ya toba. Nataka niangalie jambo jingine hapa. Sikiliza, kwa nini watu siku za leo hawataki kutubu? Hilo ni swali la kujiuliza. Kwa nini watu siku za leo hawataki kutubu? Jambo la kwanza, kwa sababu ya kiburi cha uzima. Anakuambia sasa utanifanya nini? Utanifanya nini? Hataki kutubu kwa sababu ya kiburi tu cha uzima. Utanifanya nini? Lakini hiyo haisaidii. Ubabe hausaidii. Bora tu kutubu, bora tu kuacha. Ubabe hausaidii rafiki yangu. Hausaidii. Kwa hiyo mtu anakuambia sasa atanifanya nini? Ehe, kiburi cha uzima. Lakini jambo la pili ni kujihesabia haki bure. Yaani yeye anajihesabia haki. Anajiona oh, yeye ndio mkubwa, anajiona yeye ndiye atakiwa kusamehewa. Sikiliza, hata kama ni mtoto, hata kama ni mtoto ndiye amekukosea, wewe mama, wewe baba, wewe kijana, mtu mzima, sikiliza, hata kama ni mtoto amekukosea, wewe baba una haki ya kumwambia bana, nisamehe kama nimekukosea, lakini wewe ndio umenikosea. Kwa hiyo akiamua atakuomba msamaha, akiamua aache. Lakini mtu mwenye kiburi hana tabia ya kuomba msamaha. Mtu mwenye dharau, mtu mwenye kujihesabia haki hana tabia ya kuomba msamaha, hana tabia hiyo. Lakini jambo la tatu ni kudharau sauti ya Mungu. Mtu akishadharau sauti ya Mungu pia ana ile tabia ya kuwa na kiburi, hawezi kutubu. Mtu anayejihesabia haki, mtu anayedharau sauti ya Mungu hawezi kutubu, hawezi kabisa, hawezi. Sasa nataka unielewe jambo hilo, unielewe jambo hilo. Jambo lingine la nne ni kutokujua madhara, kutokujua madhara ya kutokutubu. Unajua kutubu kuna faida, usipotubu kuna madhara yake. Kwa hiyo kutokujua madhara ya kutubu ndio kunasababisha watu wengi wanaangamia. Kuna madhara ndugu yangu. Madhara ya kutokutubu ni nini? Moja, unabaki na uchungu moyoni. Mbili, unabaki na kinyongo. Tatu, unabaki na hasira. Nne, utasababisha pressure. Tano, utasababisha kisukari kuamka. Sita, magonjwa mengine yanaweza kaibuka ndani yako na ukafa bila kujitambua, ukafa bila kujua. Yaani unaanguka ghafla tu pap, kwa sababu chanzo chake ni kutokusamehe, chanzo chake ni kutokutubu. Umekataa kutubu, umekataa kutoa msamaha, umekataa kuachilia mtu mwingine. Sasa mapresha yanaamka, masukari yanaamka, unakufa kabla ya wakati wako. Na jambo jingine ni kutokujua faida ya toba. Kwa hiyo kutokujua faida ya toba nayo ni hatari, kwa sababu watu wengi hawajui faida ya toba. Kutokujua faida ya toba nayo ni hatari, kwa sababu ukifahamu faida ya toba utaweza kutubu, lakini mtu asiyefahamu faida ya toba hawezi kutubu. Faida ya toba. Kwa hiyo ukielewa faida ya toba, faida ya toba nayo ni nini? Moja, unakuwa na amani. Mbili, unakuwa na furaha. Tatu, unasikia upendo kwa mtu mwingine ndani yako, unajisikia kumpenda mtu mwingine. Nne, unasikia kumbariki mtu. Huyo huyo aliyekukosea unaweza ukaamua kumbariki. Lakini ya mwisho ni majivuno, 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 majivuno ya mali, fedha, elimu na nafasi mbalimbali. Hayo majivuno yanaweza akafanya pia mtu asitubu. Mtu anajivunia mali, anajivunia elimu, anajivunia maisha mazuri, anajivunia majumba, anajivunia magari, anajivunia kitu fulani. Sasa mtu akijiangalia mali alizonazo na vitu alivyonavyo, anasema mimi nitubu, mimi nitubu, atakuja mwenyewe akitaka ache. Hata kama yeye ndiye amekosea, kwa sababu ana mali, ana pesa, ana uwezo wa kwenda kuhonga maeneo mbalimbali yanayotoa haki. Sasa anaona sasa hahitaji hata kutubu. Sikiliza, hiyo ni hatari, hiyo ni hatari. Chochote apandacho mtu atakivuna. Sasa napokwenda kumalizia, ndugu yangu mpendwa, je, kuna faida gani ya kutubu mbele za Mungu? Faida ya kwanza, Mungu huingilia kati mabaya. Maana yake anaingilia kati, anayaondoa. Lakini jambo la pili, unaingizwa tena katika ufalme wa Mungu.
Jambo la tatu, upendo unarejea katika baba na mtoto. Lakini jambo lingine ni kwamba hekima na heshima inarejea tena. Hekima na heshima inarejea tena. Lakini jambo lingine ni kwamba baraka na mafanikio hurejea tena katika maisha yako. Lakini jambo lingine, toba ni hekima ya Mungu ambayo inarejesha utu wa mtu. Toba ni hekima ya Mungu ambayo inarejesha utu wa mtu. Sasa ndugu yangu mpendwa, ninapomalizia jambo hili au mahubiri haya, nataka sasa niende nikuombee. Hebu nifuatishe maneno haya ili kuweza kuondoa hiyo roho ya kutokutubu inayokusumbua kwenye maisha yako. Moja ya vitu vinavyowasumbua watu duniani ni kutokupenda maombi ya toba, ni kutokupenda maombi ya nini? Ya toba. Kutokupenda maombi ya toba ndipo kunakosababisha watu wengi wanaangamia, watu wengi wanakufa, watu wengi wanaharibika, watu wengi wanapata shida, watu wengi wanapoteza maisha, watu wengi wanapata matatizo, wanapata presha, wanapata magonjwa ya kila aina. Sasa ndugu yangu mpendwa, nataka nikusalishe sala ya toba. Nataka nikuelezee jinsi ambavyo Mungu anakupenda. Mungu ni Mungu wa upendo. Alilipenda taifa la Ninawi ambalo lilikuwa liangamie. Mungu alilitangazia siku 40 kwamba ataliangamiza, lakini bado Mungu hakuliangamiza, akaliacha kwa sababu Mungu anawapenda wanadamu. Akaliacha kabisa kwa sababu Mungu anawapenda wanadamu, na kwa sababu ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu, Mungu akaona si vema hawa watu niwaangamize. Alichokifanya alimtuma Yona aende awapashe habari waweze kutubu, na huwezi kujua Yona leo hayupo na Ninawi ya zamani haipo, sasa iliyopo ni ya sasa Tanzania, na mimi ni mtumishi wa Bwana, nimetumwa kwako kama Yona. Tubu dhambi unazozifanya, tubu uchawi ulio nao, tubu kila aina ya uharibifu ulio nao, tubu ufisadi ulio nao, tubu wizi ulio nao, tubu malengo mabaya, tubu dhambi zako mbaya, na Mungu atakusamehe, na Mungu atakurehemu, na Mungu atakufungua. Nataka nikwambie wakati una saa inapokwenda kuombea, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tangu sasa ninakiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba sasa, e Bwana, unirehemu, unifungue. Ninaomba uniondolee ubaya wote ndani yangu, uchungu, mawazo, kutokusamehe, kiburi na dharau, niondolee ndani yangu. Kisha Baba, unipe roho ya hekima, roho ya kusamehe, roho ya kuachilia. Asante Mungu kwa kunisamehe, asante Yesu kwa kuniweka huru, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Sasa nakuombea Baba, katika jina la Yesu ninavunja nguvu zote za giza, nguvu zote za magonjwa, nguvu za laana, nguvu za mikosi, nguvu za majini mahaba, nguvu za majini makata, roho ya uchungu, roho ya kiburi, roho ya dharau, ninaivunja kwa msikilizaji na mtazamaji wangu huyu katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea afya njema, pokea amani na uwe na amani na furaha katika maisha yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Sasa rafiki yangu unayenifuatilia katika YouTube channel, usiache kusubscribe, usiache kucomment na kulike na kushare kwa marafiki zako. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutende mema na makubwa katika maisha yako. Haleluya. Mungu akubariki sana wewe ambaye sasa umenisikiliza na umeweza kunitazama katika YouTube channel yangu ambayo sasa imekuwa ikiwabariki watu wengi katika dunia hii na katika nyakati hizi tulizo nazo. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutende mema. Sifa na utukufu ni za Bwana katika jina kuu takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Bye bye. Bye bye.